Mapenzi ni kama siasa, siasa haina kosa. Kwenye tatizo ni nyinyi mnaofanya siasa. Kwa hiyo hata kwenye mapenzi vile vile, kwa sababu siamini kama huna kazi, hujaanza kuchuma, ukalitafuta balaiti umpangie mtu chumba, lazima utakwama. Kwa maana yake ni kwamba ni mapenzi yapo, na wakati wake ukifika utaona tu kwamba sasa nimeweza. Na utayaona kuna mapenzi unayoyafanya ukiwa kwenye chumba kimoja, kuna mtu anayekuelewa ukiwa na chumba kimoja kikiwa na godoro tu, alafu kuna time inakwenda chumba kikijaa, utaona namna unavyoeleweka tofauti. Kuna time ikifika una nyumba utaona, kwa sababu kwa mfano sisi Waislamu ambao tunaruhusiwa mke zaidi ya mmoja, unafikiri unakurupuka tu unachukua wanne, unapima uwezo uko vipi. Kwa hiyo mapenzi yani ni kitu ambacho kipo, usipokifanyia papara ukatulia, especially kwa vijana, yote unayoyaona wanayafanya watu wakubwa, itafika time yako, lakini tengeneza misingi.
Exclusive.